Lalamika kuhusu gharama ya juu ya kununua sare za shule mwezi wa Januari. Wengi ambao tayari wameanza kufurika katika baadhi ya maduka ya kuuza sare za shule wanasema kwamba huenda wakakosa kulipa karo ya muhula mzima, manake pia gharama ya maisha imepanda. Hii hapa taarifa kamili. Siku ya Jumatano wazazi tayari walianza kufika katika maduka ya kuuza sare za wanafunzi ili kujitayarisha kuanza muhula wa kwanza. Tuliozungumza nao wameelezea masikitiko yao kuhusu gharama ya juu ya kununua sare za wanafunzi, ikizingatiwa kwamba bado kuna gharama ya kulipa karo ya wanao pamoja na kupanda kwa gharama ya maisha.
Nimepata bei ikiwa juu sana. Kununua tu package tu moja ya mtoto ya kuingia grade 7 nimetumia pesa mingi, nimetumia 15,000 plus 3,000, hiyo ni 18,000. Sasa hiyo ni uniform peke yake. Alafu ninafaa kununulia watoto hawa wote wangu vitabu, na vitabu, shida moja kubwa, wamebadilisha vitabu zote.
Mapema sababu shule ikifunguliwa inakuwa bei zaidi. Ndio nimeamua leo nikuje.
Ilikuwa angalau bei ilikuwa nafuu, lakini kwa sasa hivi ukiingia kwa maduka bei zimepanda. Trouser yenye tulikuwa tunanunua 650 sasa hii imeenda hadi 1250. Shati yenye tulikuwa tunanunua 550 sasa hii tunanunua 850.
Kinachowakera hata zaidi ni kwamba wazazi wengi wangali wamechanganyikiwa kuhusu mtaala mpya wa CBC ambao wanasema swala la kubadilisha vitabu ni kero na linawapeleka wazazi hasara ikilinganishwa na ilivyokuwa hapo awali. Kizungumkuti kingine ni kuhusu iwapo kuna mpito wa asilimia 100 ya wanafunzi kujiunga na gredi ya 6 kuelekea gredi ya 7. Wanahoji kwamba serikali haijatoa mwelekeo kamili kuhusu suala la wanafunzi kuelekea darasa nyingine kupitia mfumo wa mpito wa asilimia 100.
Kama hiyo ya KPSEA ikitoka, watoto wote wataenda grade 7 ama itakuwa aje? Najua initially tulikuwa tunajua ukifail ama ukifikisha hapa itabidi urudie. Sasa hata hii uniform ni by faith tu mtu amenunua, kwa sababu hajui kama utaambiwa huyu hajapitisha threshold ya kuenda grade 7.
Mwaka 2025 itakuwa tofauti kabisa na miaka za awali, manake kutakuwa na darasa ambazo zitakosa wanafunzi katika kidato cha kwanza. Kisa na maana, serikali ilifanya uamuzi wa kuweka gredi ya 9 katika shule ya msingi. Hii ni kutokana na mfumo wa zamani wa 844 ambao umefikia kikomo sasa.